Katika tukio la aina yake leo, watumishi na wahudumu wa kliniki ya Four Herbal Plan iliyoko Dar es Salaam wametimka na kuacha wagonjwa wakiduaa baada ya kutembelewa na ugeni usiotarajiwa. Kisa na mkasa ni hatua ya naibu waziri wa afya Dr. Hamisi Kigwangala kufika katika kituo hicho kinachomilikiwa na tabibu ajulikanaye kama Dr. Mwaka ambaye pia aliingia mitini. Upendo Michael ameandaa taarifa ifuatayo.
Akizungumza na Azam News katika ziara hiyo, amesema kukimbia kwa matibabu hao siyo njia ya kutatua tatizo, bali ni kujiingiza katika matatizo mengine zaidi.
Tunafahamu alikuwepo hapa na akajua kwamba tunakuja, amepanda kwenye gari dakika 10 zilizopita kabla sisi hatujafika hapa. Moja. Lakini la pili, tunafahamu walikuwepo matabibu, walikuwepo hawa wafamasia, walikuwepo watu hawa wa vipimo, tukiwa hapa hapa, lakini wote mmewatorosha kupitia mlango wa nyuma wakati mmetuficha hapa. Kufanya hivyo si sahihi.
Pia amemtaka mkurugenzi msaidizi wa tiba asili Dr. Paul Muhame kufanya uchunguzi kuhusu huduma anazozitoa Dr. Mwaka na kuwasilisha majibu hayo baada ya wiki moja ili aweze kuchukua hatua nyingine.
Nataka anzisha uchunguzi kwa mujibu wa sheria kupitia baraza lako la tiba asilia ili kubaini kama kituo hiki kipo halali ama sio halali, kama tiba wanayoitoa ni halali ama sio halali, kwa sababu kuna mambo yanayoendelea na wananchi wanalalamika kwenye jamii. Kwanza, anajiita dokta wakati hana cheti cha kusomea udaktari. Pili, anatumia mambo yanayoendana na taaluma ya udaktari wa kisasa, yani modern medicine, kinyume cha taratibu.
Pia amepiga marufuku vitendo vya watoa huduma za afya kujitangaza kwenye vyombo vya habari kuhusu huduma anazozitoa, kwani ni kinyume na taratibu za huduma hiyo.
Katika miiko mikubwa ambayo haturuhusiwi kuikiuka ni pamoja na kujitangaza. Haturuhusiwi kujitangaza na mtu yeyote yule toka dunia hii imeanza, kama ana tiba yoyote ile anayotoa, hata kabla hakujawa na huu daktari wa kisasa, ilikuwa hairuhusiwi kujitangaza.
Naibu waziri aliweza kuongea na baadhi ya wagonjwa wanaotibiwa katika kituo hicho. Aidha, naibu waziri wa afya Dr. Kigwangala amemtaka Dr. Mwaka kufika ofisini kwake na vielelezo vyake vinavyomruhusu kutoa huduma na kujiita daktari. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.